Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, hapa tumefika nyumbani kwa wazazi wake na Penina na tunaenda kuzungumza na kaka yake ambaye ni kaka yake kabisa. Yeye ataweza pia kutuelezea kidogo kwa undani. Habari kaka?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Amadi Juma.
Amadi Juma. Penina ni dada yako kabisa?
Mdogo wangu kabisa, tumekutana mama ila baba mbalimbali.
Labda katika tukio hili ulikuwa unamfahamuje huyo kaka ambaye ndo anadaiwa kwamba alikuwa ni mpenzi wake na ni mtu ambaye alikuwa anaishi naye nyumba moja?
Miezi mitatu nyuma niliweza kupokea barua ya uchumba. Miezi mitatu nyuma nilipokea barua ya uchumba na tuliweza kuwarudishia majibu. Kabla ya hapo ilikuwa ni best yangu sababu ni kijana ambaye tunaishi naye hapa mtaani. Kwa hiyo nilikuwa ni rafiki yangu, tunaishi pamoja muda mrefu. Mwisho wa siku akajenga mahusiano na dada yangu, basi mimi sikuona tena haina sababu kusema nani. Kwa hiyo nilipokea na tuliweza kurudisha majibu. Lakini ilipofikia jana mida ya saa 12 nilikuwa kikazi maeneo ya Bagamoyo, Makurunge. Niliweza kupigiwa simu kwa sister wangu amefanyia shambulizi akiwa ofisini kwake. Ila sikutambua kwamba ni nani ambaye amemshambulia. Umeona, baada ya kuulizia vizuri nikaambiwa kwamba mchumba wake ndio amemshambulia na inahitajika nirudi mapema. Niliweza kupigiwa pale na simu na mjumbe, alikuwa mjumbe na mkuu wa kituo cha Goba, ili niwahi, lakini kama sitoweza kuwahi kwa sababu niko mbali, ila nitajulisha ndugu zangu walio karibu wafanye nini, wawahi. Kweli baada ya pale baadhi ya ndugu waliwahi, ila mimi kiufupi kutoka kule mpaka kufika huko nikawa nimeshachelewa. Kwa hiyo nikuta tayari wameshaondoka na mwili wameshapeleka Mwananyamala. Na baada ya hapo nilipouliza nikaambiwa tu kuwa yule shemeji yangu pia amekamatwa pale pale kwenye tukio. Ehe. Lakini nikiwa njiani ndo nilipata taarifa ya kifo chake kwamba mdogo wako amefariki. Lakini mwanzo niliambiwa amejeruhiwa.
Kwa hiyo kumbe wewe kijana ni kijana ambaye mlikuwa mnafahamiana vizuri na ni kijana wa mtaani.
Ni kijana hapa hapa.
Ina maana nyumbani kwao wazazi wake na kama maeneo haya haya.
Ni mkazi hapa, anaishi na kaka yake. Kaka yake muda mrefu, ila ni watu ambao wametokea mkoani huko. Ila alikuja ni muda sana hapa, amekuja miaka mingi. Sio chini hata miaka 10 nyuma.
Kwa vile kaka umeweza kupokea barua yake ya uchumba, labda kwa sababu unajua mahusiano yao kiundani na ulikuwa rafiki pia wa huyo mchumba wa dada yako, labda ningependa kufahamu kulikuwa kuna matatizo yoyote nyuma, labda umeshaletewa kesi au labda alishawahi kumpiga, alishawahi kumfanya chochote au kumjeruhi?
Sikuwahi na kuwahi kufika kwenye familia.